E bwana, tunaelekea kufunga wiki sasa toka sakata la TANASHA Donna Oketch pamoja na DIAMOND kuonekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwamba penzi lao ndo hivyo limevunjika, na watu walikuwa bega kwa bega kufuatilia kwa karibu kutaka kujua kwamba sababu ni nini bwana ambayo imewakuta wawili hawa. DIAMOND nini kimemkuta, TANASHA Donna Oketch nini kimemkuta mpaka wameamua kuvunja penzi lao. Na kitu kikubwa ambacho sasa hivi kinaongelewa ni kutokana na matendo ya TANASHA Donna Oketch ambayo jana ameweza kuyaonesha kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram. Sasa ngoja kwanza nikupe historia. Unajua watu bwana design kama wanafuatilia kwa karibu kutaka kujua na familia ile ya Mama DIAMOND, design kama watu wanaiattack sana na kusema kwamba yenyewe ndio imesababisha mpaka hili penzi likavunjika. Hasa lawama nyingi wanamtupia Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz. Sasa jana UNCLE SHAMTE ameweza kufanya interview. UNCLE SHAMTE huyu ni baba mlezi wa DIAMOND. Anaweza kusema kwamba ndo mume wake wa sasa hivi wa Mama DIAMOND, au sio? Sasa ameweza kufanya interview na ameulizwa bwana kwamba vipi bwana, mbona sasa hivi kwenye familia ile wewe kama baba unaongeleaje huu mtafaruku ambao upo kati ya DIAMOND pamoja na TANASHA Donna Oketch, lakini vile vile TANASHA pamoja na Mama DIAMOND, kwa sababu TANASHA kama ni follow Mama DIAMOND, vile vile kama ni follow wifi yake ambaye ni Esma Platnumz. Unajua jibu lake UNCLE SHAMTE lilikuwaje? Baba DIAMOND kitu ambacho alikisema ni kwamba pale nyumbani hamna mtafaruku wowote ule, na anashangaa sana kuona mitandaoni kwamba watu wanasema kwamba hey, TANASHA Donna Oketch eti kama ni follow Mama DIAMOND. Mwenyewe anashangaa kwamba hivi ni kweli kama ni follow? Mbona mimi naona kama hamna issue yoyote ambayo inaendelea, yani hamna mtafaruku wowote ambao upo kati ya TANASHA pamoja na Mama DIAMOND. Vile vile hakuna mtafaruku wowote ambao upo kati ya DIAMOND pamoja na TANASHA Donna Oketch. Design kama hayo majibu yalichanganya watu, au sio? Kwa sababu kama baba anasema kwamba pale nyumbani hamna mtafaruku, alafu huku kwenye mitandao ya kijamii pamechafuka, na TANASHA Donna Oketch ndio mtu ambaye akachafua mitandaoni, au sio? Kawa ni follow watu wote na nini. Sasa baba DIAMOND yeye anasema kwamba design kama pale nyumbani hamna mtafaruku wowote. UNCLE SHAMTE ndo kitu ambacho jana aliweza kukijibu. Mama DIAMOND alifuatwa kuzungumzia kidogo, akasema bwana yupo tayari kuzungumzia, ni kama vile tu mtoto wake. Wapo watu ambao wanasema kwamba Mama DIAMOND hawezi kuongea chochote bila ya DIAMOND kuongea. Kwa hiyo mpaka mtoto wake aongee, alafu then atafata labda yeye ndo ataongea, lakini muda mwingine anaweza asiongelee kabisa swala la kuvunjika kwa penzi la DIAMOND pamoja na TANASHA. Juma Lokole anasema kwamba Mama DIAMOND ni mtu ambaye hapendi kabisa kuingilia mapenzi ya mwanae. Yaani yeye kama mzazi ana play part kama mzazi, lakini hawezi kumpangia mtoto wake kwamba wewe ishi na huyu, ishi na huyu sijui. Yani anasema kwamba hata kule Mbezi ambapo alikuwa anaishi TANASHA, Mama DIAMOND alikuwa anaenda mara moja moja sana. Yani mara moja sana anaenda kumuona tu labda Nasibu Junior mjukuu wake kinyonga, alafu then anarudi nyumbani. Sasa story kubwa ambayo kwa sasa hivi ina trend kuhusiana na mdada huyu TANASHA Donna Oketch ni kwamba baada ya kufika kule kwao Kenya, design kama ni yeye ameanza kuposti picha ambazo watu wanasema kwamba zinamfanya DIAMOND Platnumz ajihisi au afeel kwamba bwana kumbe kuna mrembo bwana, TANASHA Donna Oketch kaniacha, kumbe ni mrembo hivi. Kuna kipindi ambapo Zari alikuja Kenya na akawa ameposti picha fulani hivi za swimming pool, au sio? Amevaa bikini sijui anaita vile, alafu amevaa sidilia tu na nini. Watu wakasema kwamba I say Zarina Hassan kutokana na umbo lake kuwa zuri, rangi ya ngozi yake, lakini pia shape ile safi, watu wakaanza kusema kwamba anamtishia DIAMOND Platnumz aone kwamba hey, kumbe bwana Zari ni mrembo hivi. Kwa namna moja au nyingine, maana yake udende umtoke DIAMOND, au sio? Sasa vile vile TANASHA Donna Oketch kitu ambacho kakifanya jana, na ameposti picha ambazo yuko tupu kabisa, unajua zile, yani kavaa tu sidilia na nini na bichupi ile nini basi. Unajua tena mavazi fulani hivi ya swimming pool waga ni yale ambayo yanaacha mwili wazi, au sio? Huwezi, wanasema kwamba watu huwezi kuogelea na makoti, huwezi kuogelea umevaa madela, lazima uvae nguo fulani hivi ambazo zinaacha mwili wazi, au sio? Kwa hiyo TANASHA Donna Oketch kaposti jana, kaposti video vile vile kaposti picha kama mbili hivi. Ni picha fulani hivi ambazo zinaonesha maungo yake yote, au sio, ya mwili wake ulivyopangika na nini. Watu wakaanza kusema kwamba ha, kumbe wewe naye umeanza kufanya vitu ambavyo vitamtamanisha DIAMOND, au sio?
Unajua tena Watanzania kwa kile kitu ambacho sasa hivi anakifanya TANASHA lazima watu waongee. Lazima watu wazungumze bwana kwamba hey, ameanza kufanya hiki, hiki kinafanya hivi, hivi kina yani hivyo yani. Watu wanamfuatilia sana TANASHA Donna Oketch kwa sababu tayari alikuwa na timu yake kubwa sana hapa nchini Tanzania. Vile vile kuna wale timu pinzani. Naongelea timu Zari, timu Hamisa, timu labda Officialini. Wote hao walikuwa na msakama TANASHA, au sio? Na sasa hivi kinachozungumziwa ni kwamba licha TANASHA Donna Oketch kuanza kuposti hizo picha za matamanisho kwa DIAMOND, vile vile inavyosemekana kwenye mitandao ya kijamii kwamba DIAMOND Platnumz kashapata mwanamke mwingine na anatokea Rwanda. Wanamuita Shaddy Bull. Sasa huyu mrembo ilikuwa ni mwaka 2018 hivi, 18 au 17 mwishoni hapo. Alionekana DIAMOND Platnumz yupo kule nchini Rwanda, alikuwa kwenye show yake ya kupromote ile DIAMOND Karanga, akaonekana ana huyu mrembo bwana, wana roll in town na nini, watu wakasema kwamba inawezekana wawili hawa wapo katika mahusiano. Lakini Shaddy Bull aliweza kuulizwa na kusema kwamba yeye hayupo katika mahusiano na DIAMOND bali ni marafiki tu wa kawaida. Kwa hiyo watu waondoe wasiwasi na kusema kwamba Shaddy Bull anatoka na DIAMOND Platnumz. Sasa watu wanasema ndo mrembo ambaye kwa sasa hivi DIAMOND ameamua kutulia naye. Kwa hiyo TANASHA Donna Oketch hata kama akiposti picha fulani hivi za matamanisho kwa DIAMOND Platnumz lazima zitadunda tu, au sio? Ya, lazima zitadunda kwa sababu tayari ana mtu wake mwingine. Ya, wanasema kwamba DIAMOND bwana, oa bwana, au pata mrembo mwingine, sisi tumechoka kukuona yuko single. Yaani hizo siku mbili tatu hizi mashabiki wanasema kwamba hawajamzoea DIAMOND kumuona katika hali hiyo, au sio? Kwa hiyo wanataka DIAMOND Platnumz aoe bwana, au kama sio kuoa basi awe tena na mrembo mwingine. TANASHA Donna Oketch kashachomoa betri, manake anahitajika mrembo mwingine kureplace nafasi, au sio? Ya, maisha yaendelee mbele. TANASHA anasema kwamba sasa hivi kwenye DM yake wanaume wamekuwa ni wengi sana. Wanaume wengi wanamsumbua, wanahitaji kuwa naye na nini. So aje tena ya mdada yule ni mrembo kweli kweli. So kuna wanaume wengi ambao wanahitaji kuwa naye, kuna wanaume wengi ambao wana feel good kuwa naye. At the same time ukizingatia alishawahi kuwa na superstar. Kwa hiyo kila mwanaume sasa hivi anahisi kwamba akiwa na TANASHA atakuwa vile vile superstar. Ni kutokana tu na kwamba status ambayo anayo TANASHA kwa sasa hivi ni kubwa sana. Kutoka na DIAMOND kimapenzi na kuzaa naye kabisa si kitu cha kitoto, au sio? Kwa hiyo DM ya TANASHA Donna Oketch anasema kwamba imeongezeka sana hizi wiki mbili zilizopita, au sio? Lakini pia amepata korabo nyingi nyingi kutoka kwa mastaa mbalimbali hapa duniani. Anadai kwamba hivi karibuni zinatoka. Ameonekana yupo studio na Magix Enga wakirekodi na nini. Si unajua tena ya kazi bado inaendelea. Yaani hata kama ameachana na mpenzi wake, yeye si mwanzo au si ndo mwisho wa mziki wake, au sio? Ya mziki bado inaendelea na kazi yake bado anafanya. Dropisha comment yako hapo chini uweze kuongea bwana. Hivi ni kweli TANASHA Donna Oketch kaanza kumtamanisha DIAMOND Platnumz? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.